Unachokitaka wewe fanye, ila mimi sifanye, mimi sijaridhia kwa ridhaa yangu.
Kwa hiyo sasa alikubali kwamba mvue tu aingize kidogo afanye.
Yeah. Akatoka hapo, ameseksi. Toka hapo akatoka kwa sababu
Jamani, kwa wale ambao hamjui Kiswahili, Kiingereza, kusex yani ni kufanya, walifanya kwa ndani ya maji. Ina maana mdada alikubali tu ili aishe, wakafanya kumiandana.
kwa hiyo akaseksi pale. Then yule dada alipoteza nini hiyo bukta yake.
Ina maana sasa muda huo anatoka, alitoka mtupu kabisa kama alivyozaliwa.
Hapana, si alikuwa na kanga, nilimwambia alikuwa na kanga.
Alibaki tu na kanga yake.
Kanga na ile beli lake kwa kweli lilikuwa kubwa, limemfunga mpaka kwa mapaja.
Basi.
Na ile kanga. Kwa hiyo huwezi kujua kama ndani uko uchi au hayuko uchi.
Lakini ile pensa aliyokuwa amevaa mwanzo, jamaa alikuwa tayari kashatupia mbali.
Ilipotelea kwenye maji. Potelea kwenye maji. Kwa nikamwambia vitu vingine waga wanajitafutia wenyewe. Sasa kaa nimekaa naye chini nampa lisala, naambia vitu ambavyo vile vinatokea. Sababu atakuja mtu mwingine atakwambia wewe sijui kuogelea, njoo je kufundisha. Yaani ukaa naye kule akaja kukufanyia hiko kitendo ambacho wewe hukitaki. Kwa sababu mara nyingi unakuwa labda ni mgeni, kuogelea huwezi, umeelewa? Na nikamwambia unapoona na watu, jaribu jifanye mjinga, kuwa karibu na wale watu ambao umeenda nao, kwa sababu wale ndio watakao kulinda wewe. Kwa sababu wao umeenda huko akakufanyia kinyume na maumbile, utasemaje? Kwa sababu wao wana tabia wanakuchukua hapa, sijui kuogelea, maji yale mafupi, wanakupeleka maji ya mbali. Wao sana bwana wanajua kuogelea, kule wanaenda wanakutelekeza. Wakikwambia tu sex ukakataa, wanakutelekeza kwa sababu wewe hujui kuogelea, utakunywa tu vikombe.
Ina maana muda mwingine sinasikia kwamba wanaweza wakawa wawili, binti mmoja, hata watatu.
Kuna wale mix kuogelea chini kwa chini. Mimi mwenyewe kuna siku nilikuwa naogelea maji ya shingo, sawa? Hiyo hiyo tabia yetu kucheza tena mpira. Yakasa nilivutwa chini ya maji. Sababu kaka alikuwa kana bora nimekupenda tuogelee wote, nikamwambia mimi sitaki. Akaja akaogelea chini kwa chini, akaja akanivuta, nilikunywa vikombe kwa kweli. Kwa sababu sikutarajia.
Kwa hiyo ndio kawa unampa ushauri kama huo kwamba siku ukienda huku kuwa makini, kuna siku wanaweza wakawa hata wanne.
Utakuta mwanamke mmoja, wengine wako nje ya boya, mwingine upo naye kati, unashangaa labda akakushika tako, ukakufanya hivi, ukakufanya hivi.
Mwisho na siku nalegea.
Sasa rafiki, maji ya baridi yale, kitakachotokea ni nini? Lazima tu mwanao mwenyewe pia utataka, kwa sababu wengi tunaonaga huo uchafu mwingi sana kufanyika ndani ya bahari. Ni ile bahari ingekuwa nasema sema ndio hivyo tu.
Haisemi.
Yaani maji yale tuseme tunaogaga ni uchafu mtupu.
Uchafu mtupu kivipi? Ina maana kuna watu wanatumbukizaga uchafu,
Uchafu ya. Kuna wengine wanakuja mule wana period. Wanaingia
samaki hawana kula.
wanakoga. Sio elewa, mwingine anakojoa mule mule ndani. Wengine wana sex, wengine anajisaidia haja kubwa. Yaani hivyo tuko kuwa yani sema yani yale maji labda angekuwa kama ya swimming. Au sasa unajua kabisa maji ya swimming yakichafuka lazima utaona.
Lakini wengi wanaamini kwamba kwenda kuogelea maji ya bahari ni kutoa mikosi, kwamba labda maybe mtu unakumbwa na mikosi mbalimbali, ukiogelea maji ya bahari kuna baadhi ya mikosi inatoka. Ili si uone kwamba ni imani ambazo zinapelekea watu wengi tushinde kule.
Mara nyingi sana kwa mimi hizo imani mimi sina. We kama una mkosi, mkosi unao, tujiulize huo mkosi palaje palaje. Kwa mfano kama mimi labda nileva, mimi nimeoga sana maji toka kipindi mdogo. Enzi ya bichi koko ile inaanza kutoka, sijui inaanza bichi koko kweli. Ndio tunaenda tunaoga sana maji mpaka katokea maafa, mkaka kaenda kuogelea juu kuogelea, baba kakosea njia, kaja kamkata, kaondoka na kipande chake. Yaani kwa hivyo, eti useme tu eti naenda kuoga maji ili kutoa mikosi. Ni swala la uongo. Kama una mikosi, mikosi yako mwenyewe, usisingizie eti naenda kuoga maji yale ya bahari. Kwa sababu maji ya bahari kama una mikosi, na ile maji pia na mkosi, kwa sababu gani? Na nakwambia kama hivyo, mtu anaenda na period. Mtu anaenda na sexy. Mtu anaenda anakojoa mle, ajisaidia haja kubwa. Wewe yale maji kwa yanakuwa salama.
Maji yanakuwa si salama kivile kwa binadamu, lakini bichi tunaona ndio sehemu ambayo inapendwa sana na watu.
Hasa kipindi cha masikukuu, iwe Idi iwe nini, huwa tunaona bichi nyingi zinajaa, hasa Coco Beach. Yaani watu mnajaa kweli kweli. Je, unahisi kwa nini watu wengi wakifika kule bichi wanavaa yale mavazi ya kuwa mili mitupu? Kwa nini wanapenda vile?
Niseme ni baadhi ya watu, sio wote.
Kwa nini? Ndio maana
Mfano mzuri kwa mimi, mie sina limit ya kusema kwa labda leo kwa kuwa kuna sikukuu niende au hamna sikukuu nisiende mpaka sikukuu. Hapana. Mimi kama mimi nimejiwekea sawa, mpaka mtu anaenda kufanya mazoezi. Kule ni sehemu ambayo mtu anakaa, anatulia, ana refresh mind, punga upepo, anapunguza mawazo. Si umeelewa? Yaani kule ni sehemu ambayo kukaa ya kujiachia na maana kukaitwa beach.
naona kuna watu wanaenda mtu na mpenzi wake labda kule bichi, wanafanya yao, wanapumzika. Kwa mfano wanavyosema wanao sex. Wanao sex watu wengine si wanaenda mtu na mume wake, ndio maana wanafanya mle kidogo kujiburudisha na yale maji ya baridi.
Ila jamani, mimi kwa asilimia nyingi ambayo naona sio mtu na mtu wake.
Watu wengi wanakuwa ni wageni.
Kwa sababu kuna dada wengine nasemaga mama wengine wanataka kuwafanyia kishenzi, wanataka wenyewe. Wewe umekuta wanaume kama hivi hapo wamekaa, unajipitisha utikise matako, unatafuta nini?
Wanatikisa tako.
Unatafuta nini?
Yes.
Ili iweje labda kwa mfano. Alafu and then wewe unaona wanaume wamekaa pale labda wanaogelea kuja, mkaka, nifundishe hivi, wanawake wenzao hawajaona. Wanataka kufuata mwanamke mwenzie.
Kuna wanawake waoga sasa, wanawake wengi nyewe waoga, afu pia mnakuwa mbea mbea. Pia wanawake siku zote tunajua hampendani.
Sio wanawake hatupendani. Shida tukishafika sehemu kama zile, upendo tu utakuja ghafla. Kwa sababu huwezi kumfuata mmoja hapa saizi kakukatalia, then ukamfuata mwingine akakukatalia. Hilo ni swala la uongo. Sote ambao tunafanana na roho. Kila mtu na roho yake. Sio? Kwa hiyo mara nyingi sana beach kama mimi naenda tu kuenjoy, ni sehemu ya kuenjoy, haina limit bwana, nitaenda siku ya sikukuu au niende siku ya kawaida. Hiyo ni sehemu tu ya kuenjoy, kubadilisha mawazo, ni sehemu yani ya starehe in short. Kama watu wanavyoenda bar, wanavyoenda wapi, ndio sehemu kama hiyo.
Kwa nini mnapenda kuvaa vikuku wadada wengi wa pwani? Kwa nini mnapenda kuvaa kikuku? Kikuku kina ishara gani? Kina maana tofauti sana na mikoa ya mbali. Nyi huku kina maana ipi?
Mimi kama mimi, maana ila mimi sivai vikuku, navaa vile vicheni vya
Vicheni, vicheni.
wale ambao wanavaa vikuku. Vikuku ni urembo, sawa eh? Vikuku ni urembo, ila kwa wengi sana wanajuaga mtu akivaa vikuku ni malaya.
Wengi tuna, na hata mimi mwenyewe nafikiria hivyo.
Ila anaovaa vikuku sio malaya. Huo ni urembo kama urembo mwingine, kwa sababu kama mimi nimetoboa pua, sawa? Mimi nimetoboa pua, nikipita kwa mtu mwingine anakwambia yule naye wanasema sijui chula kishandu sijui nini.
Hao chula kishandu ndo watu gani?
Yaani ni visichana mabinti wa sasa hivi kwenye marika ya 15, 16, 17 utakuta mtaani katoboa masikio yote haya, mapepe, vijora muda wote kakitia kwa pani, micharuko.
Pua. Ndo anamaanisha hivyo.
Ni wale vila vishandu.
Lakini kuna baadhi wanajua kwamba mtu akishavaa kikuku yani ina maana tayari yupo kwenda kinyume na maumbile. Je, hili kweli au ni dhana?
Hiyo ni ndio maana nakwambia hiyo ni ubongo wa mtu. Sawa? Kwa kuwa watu tushia, kwa sababu gani? Mbona watu nchi zingine wanavaa? Ila tu kwa kuwa sisi tushajiwekea hivyo. Sawa? Tushajiwekea hivyo. Au mwanamke ambaye anaonyesha shanga zake ni malaya.
Anayeonyesha shanga.
Ni malaya. Hiyo ndio tulivyokuwa tumejiwekea sisi.
Lakini kumbe sio.
Ila sio wanapodhania, ila kisheria, kihalali, mimi ni Muislamu. Sawa. Mwanamke umeolewa, vile vikuku inabidi umvalie mumeo.
Sio nje kama hivi.
Sio nje. Vaa ukiwa ndani na mume wako. Ukitoka nje ufanyeje? Uvivue. Au la mwenyewe mume awe amekuruhusu, mke wangu vaa vikuku. Na ambaye mtu anajua kabisa ukaolewa, hutosikia na mtu anamdiscuss. Kwa sababu mume wake kamruhusu avae. Na vile vikuku ni sheria yake, vaa ukiwa na mume wako ambaye umeolewa. Ila kwa sisi ni urembo kama urembo wa kawaida, ila sasa kuna wengine wanamaanisha vibaya. Hasa mara nyingi ukivaa vile vidude vyao vile vya shanga, hivyo vishanga wanavyotengeneza migundo vikuku, utavyoonyesha kuna cheni na vikuku. Hasa mara nyingi ukivaa vikuku ndio mtu anakuwa na malaya.
Ila wewe unapenda
Mimi mara nyingi waga navaa, mimi sivai vikuku, navaa cheni.
unavaa cheni.
Mara nyingi sana nilikuwaga navaa niko photoshoot.
Labda nimeenda bichi hivyo.
Okay, wewe ambao hujasubscribe unaweza ukasubscribe, ukalike, ukacomment ili kupata notification soon habari zitakapokuwa hewani. Neno la mwisho kwa wadada ambao wanaenda beach. Hilo ndio la mwisho, wape usia.
Neno la mwisho kama mabinti wenzangu, cha kuzingatia, mfuate aliyokupeleka. Sawa. Na kama ukiona kitu kiwezi, uliza kwa jinsia yako, kwa sababu kuepusha zile purukushani hizi na zile, usije ukafanya kitu kibaya. Alafu and then kwa mfano mtu huyajui mazingira ya beach yakoje, ndio mara ya kwanza umeenda, na shauri ikifika saa 12 au 11 anza mchakato wa kurudi kwenu, kwa sababu usiku kule beach kunakuwa kuna vitu vingi. Unaweza ukabakwa kule, muda ambao unaondoka wauni wako wengi,
Na wanabaka kweli kweli, unakuta wanne au watano.
ukaibiwa vitu pale. Tumeelewa, hakuna mtu atakama kwa uko pale anakulindia nani? Hamna mtu anakulindia ukafanya kitu chochote kile. Kwa sababu sisi kuna binti tulienda naye, bahati nzuri sisi tulikuwa tuna magari mawili. Iko ni kisa cha kwenu, tulikuwa tuna magari mawili. Sisi tumeondoka na Noah, wote tumekuta na basi kubwa. Yule msichana kwenda kule, muda wa kurudi wao wamechelewa, sisi tukarudi. Kwenda kule yule binti kaja akaingiliwa na wanaume 6.
6.
Ya, na akafa kule kule.
Astaghfirullah.
Akafa. Basi mzazi wake akauliza nani alitoa wazo la kwenda bichi. Tukaambia kulikuwa kuna magari mawili. Sisi tulokuwa tumeondoka nao, tumerudi nao. Sababu sisi wa kwenye eneo tulienda mpaka na watoto. Kwa hiyo sisi kwa tumerudi nao. Yule kule wauliza marafiki zake, sababu alikuja mpaka maskari. Marafiki zake walikuwa wamepanda nao ile gari walikamatwa, chanzo nini? Yaani kwa sababu alikutwa kafungwa mdomo na kamba ile ya mkonge, then ikakaa imemchana hivi sasa, sijui katika.
Walibakwa.